Mambo vipi ewe mdau wa Fresh TV, tunafahamu tupo kwenye kipindi kigumu kabisa cha kuondokewa na aliyekuwa waziri mkuu 2005 mpaka 2008 na kuweza kujiuzuru, si mwingine ni Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Na muda huu tuko hapa Masaki nyumbani kwa aliyekuwa waziri mkuu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Fresh TV tumefika hapa kukuletea matukio mbalimbali ambayo yanaendelea hapa nyumbani kwake Masaki. Lakini kikubwa kabisa tunaona mchekeshaji pia ni msanii wa mziki Mrisho Mpoto, kwa maarufu kabisa tunamfahamu kama Mjomba, naye ameweza kuwasili hapa nyumbani kwa marehemu Edward Ngoyai Lowassa, naye akiweza kutoa salamu zake za mwisho kwenye kitabu cha kumbukumbu. Lakini kikubwa tumeona viongozi mbalimbali ambao wameweza kuwasili toka asubuhi ya leo, na tumepewa taarifa kwamba muda si mrefu Mheshimiwa Waziri Mkuu mwenye dhamana wake Kassim Majaliwa naye atawasili hapa kwa ajili ya kutoa taratibu nzima au ratiba nzima ya mazishi ya mpendwa wetu aliyekuwa mpambanaji kwenye upande wa siasa, nguli kabisa huyu aliyeweka legacy kubwa kabisa kwenye tasnia nzima ya masuala ya siasa hapa Tanzania, si mwingine ni Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Watu ni wengi kama tunavyoona, viongozi mbalimbali, ndugu wameweza kufika kwa wakati kabisa, lakini tunaona kabisa huu msiba sio tu wa CCM wala Chadema, ni msiba wa mataifa yote. Tunafahamu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa alifika kwenye level kubwa kabisa ya siasa, na pia tumepewa taarifa kubwa hapa nyumbani kwake kwamba yeye pia ndiye aliyeanzisha shule za kata. Sasa kwa hiyo unaona kabisa sisi vijana wengi tumepitia huko, wapambanaji wengi kama sisi wengine wanahabari tumepitia huko kwenye shule za kata. Kwa hiyo ameonyesha, alitugusa pia maisha yetu, aligusa pia kwenye swala zima la vyuo. Tunafahamu hata chuo cha UDOM pale Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa alifika kwenye kuwekeza nguvu kubwa ya chuo kile kuweza kusimama. Kwa hiyo Mrisho Mpoto ameweza kufika hapa, lakini hapo unapoona Mrisho Mpoto anazungumza ni walikuwa wanajadili kuhusiana na nyimbo ya maombelezo ambayo watafanya wasanii mbalimbali kwa ajili ya kuweza kumuenzi aliyekuwa mpendwa kabisa kwenye upande wa siasa Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Na hapo wanazungumza machache juu ya nyimbo hiyo itafanyikaje na studio gani itaenda kufanywa, na nadhani alini promise kwamba wakimaliza hiyo nyimbo siku ya Jumatano tutakutana pale Karimjee kwa ajili ya kufanya taratibu nzima za kuaga mwili na ratiba zingine nadhani zitaendelea. Lakini kikubwa mimi nikwambie tu ubaki na Fresh TV kwa sababu kuna mengi yanayoendelea hapa nyumbani Masaki utaweza kuyafahamu, na sisi tutakuletea matukio mengi ambayo yanaendelea hapa Masaki. Basi baki na Fresh TV, na kama bado hujapata nafasi ya kusubscribe, huu ndio muda sahihi wa kusubscribe Fresh TV na kugusa alama turn on ili uweze kupata habari zote zinazoendelea hapa Masaki. Kutoka hapa Masaki ni mimi mtangazaji wako wananiita Maka, niko kutoka kukuletea habari hii napitia chombo bora kabisa cha Fresh TV Tanzania kuletea matukio mbalimbali. Tutasafiri pamoja kuelekea pale Arusha Tanganyika kwa ajili ya kuweza kumpumzisha mpendwa wetu huyu aliyekuwa mpambanaji fighter Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Nadhani safari itakuwa imeanza siku ya Alhamis kuelekea kule Arusha Tanganyika. Kwa hiyo tutaungana pamoja na viongozi mbalimbali na wanahabari mbalimbali kuweza kwenda kumpumzisha aliyekuwa mpendwa mpambanaji kabisa kwenye upande mzima wa siasa Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Bado tuna mengi makubwa kukuletea hapa ndani ya Fresh TV, basi baki na sisi Fresh TV, usitoke, kwa sababu kuna mengi mazuri kutoka hapa Masaki utayapata na utaelewa mengi kuhusiana na msiba huu. Bado tukiendelea kumsubiria Mheshimiwa Waziri Mkuu akiweza kuja kutoa taratibu nzima za mazishi haya, na yeye ndo atakuja kufunga mjadala mzima. Watu wanajiuliza mazishi yatakuwaje, taratibu za mwili utapokelewa lini na nini. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu atakapofika atatupa taratibu nzima na tutakuonyesha hapa kupitia Fresh TV. Kama nilivyokuambia, kama bado hujapata nafasi ya kusubscribe, huu ndio muda sahihi. Tumepigwa na pigo kubwa kabisa, tumepatwa na majonzi makubwa kwa wakati huu, lakini bado tunaendelea kuombwa na mama yetu Samia Suluhu, tuendelee kuwa wavumilivu na tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa moyo wa uvumilivu kwenye kipindi hiki ambacho kimetukuta, kwa sababu kuondokewa na mpendwa wetu ambaye ametupambania kwenye sehemu tofauti. Basi watu wengi tunaweza tukawa tumepatwa na butwaa, kwa sababu tunaelewa aliugua muda mrefu sana, na sisi pia tulikuwa tunaombeleza aweze kurecover kwa ajili ya kuendelea kulisongesha gurudumu hili la siasa hapa Tanzania. Tunaelewa Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa alikuwa Ni mpambanaji na alitoka CCM kwenda Chadema na mpaka kifo chake kinamkuta alikuwa amesharudi kwenye chama chake cha Chadema.